Wadau, game week 14 of the 8 English Premier League. Nitakupatia pale results na the fixtures of the coming weekend. On Tuesday, Man City ilipiga Fulham 4-5. Bournemouth wakapigwa home for the first time after a long period 1-0. Alafu Newcastle wakapiga 2-2 na Tottenham, Romero akifunga bao zote mbili. Alafu Brighton wakapigwa home Aston Villa, another comeback. Hao jamani nikawa wameamua sasa kupiga tu comeback. Burnley wakapigwa home 1-0 against Crystal Palace. Then Wolves wakapigwa na Nottingham Forest 1-0. Then Arsenal ikapiga Brentford 2-0. Then Sunderland wakapiga draw against Liverpool. Then Chelsea after game of the last weekend, game week 13, wakakuja wakapigwa na Leeds 3-1. Bado kuna fixture ya Manchester United na West Ham. Alafu game week 15 Aston Villa ita host Arsenal. Hiyo ndio itakuwa early kick-off on Saturday. Everton itapiga na Nottingham Forest. Then Newcastle itapiga na Burnley. Man City, Bournemouth itapiga na Chelsea. Leeds itapiga na Liverpool. Then Brighton itapiga na West Ham. Fulham itapiga na Crystal Palace. Wolves itapiga na Manchester United on Monday. Nataka kuangalia game ya Fulham na West Ham. Fulham na Man City, sorry. Man City walipiga hao jamaa hata wakafika 5 goals, we thought it was over. Wakakuja wakapiga very good comeback, though haikufika, hawakufika kwa the full comeback, wakapiga mabao manne, but it was a good fight. A fight that shows that City can concede as much as they can score as many goals as they can, but still they can concede. That's a sign. Hata tukienda tukiwa na ile title rundown, najua City, najua like hizo rundown tumekuwa, Arsenal imekuwa na City the past season, imekuwa hao jamaa they were just scoring but they are not conceding. But ukiweka in this perspective, they have been scoring. Alafu ukiangalia they have been conceding. Ukiangalia Arsenal, Arsenal inatestiwa sana na hizo mainjury kila game. Trossard juzi amepata injury akatoka, kuja jana Mosquera amepata injury, Timber akaingia kucover up. Pia Rice alitoka, though ya Rice amjue ilikuwa tu kuchoka, lakini still I think as much as tuko na very big squad, tuko na depth, but our depth is being tested kwa sababu pia naona pia kuna zile injuries in our key positions like center back. Tulikuwa na crisis ya striking forces mpaka tukachukua Merino akakuja akatucover pale. Sahii sasa defense line, center back zao wote ndio wanapata mainjury. Sahii the only fit center back tuko naye ni Hincapié. Ahead of Aston Villa game tutakuwa na it's a very tricky fixture tukienda Aston Villa. Ukiangalia they have been playing the first games za season, they struggled a lot, hata they were not even scoring goals, but since waanze kufunga mabao wanazifunga mpaka wanapiga tu macomeback. Kama jana against Brighton wamepiga very good comeback, walifungwa two goals, wakakomboa 2-2, then ikakuwa it's a very big test. Hatujui how it will be, but it will be a very big test kwa sababu the center back injuries za Arsenal, juu Arteta alisema Saliba was a matter of days. We are not sure kama by weekend atakuwa amepona, but hatujui the extent of Mosquera. Atakuwa na press conference kesho. I am sure atatoa the press conference. Kwa hiyo press conference ndio atatuambia hapo. It will be a big game on Saturday na bado ni early kick off. Yeah, The big test. Ukiangalia Man City wako na Sunderland. Sunderland imekuwa team, a very tricky team. Walipigwa na Manchester United. I think of the former big four teams or the big five teams, Manchester ndio amewapiga. Ukiangalia Arsenal, wamepiga draw na Arsenal, wakapiga Chelsea. Last game week wamedraw na Liverpool na still Chiesa aliturn all the way kuja kuwa save, otherwise they could have won that game 2-1. So it will, I don't, sioni kama itakuwa on a normal day Sunderland haitakazia City, but with the current football being experienced in England, naona it will be a very good game, a game yenye lazima tu watch, put an eye on it. Thank you very much. Otherwise, tuko.